Tunageuza. Baada ya mapanga kukata watu, ni mapanga ya kuleta Roho Mtakatifu hapa. Upanga wa Roho una nguvu ya kusambaratisha kazi za wachawi. Haleluya. Mimi niseme watu mtao mna bahati. Kwa sababu mimi sikai mbali, nakaa upande wa pili wa Kunduchi kule. Kuna kamtaa mmoja kanaitwa kamtaa wa Ruona. Tulianza maombi ya operation nyumba kwa nyumba. Tukakamata mtoto mmoja amesababisha ajali pale Kibaoni, wamegawana damu kila mtu lita moja moja. Unaweza ukafikiri uko salama, ukafikiri uko sawa, lakini mitaa hii yote hapa Mapangasha, mtaa Ruona, pale Meko sio salama. Mimi nazungumza hivyo, nataka nikukaribisha hapa ujue. Mtoto yule alituambia nyumba nyingi pale ni wachawi, isipokuwa kuna watu kama 15 tu walokole ndio sio wachawi. Kwa mara ya kwanza kuona damu ya binadamu, na ajali ilikuwa imetokea jioni. John tukawa kwenye maombi ya nyumba kwa nyumba, mtoto akatupeleka nyuma ya choo. Hivi vyoo mnavyoviona nyuma ya kila choo ndipo wanaoficha uchawi na ndipo wanaoficha damu wanazosababisha ajali. Mtoto yule mama yake ajui wala baba yake ajui, anabebwa usiku anakwenda kuangishwa, wazazi hawana taarifa. Ndio shangaa vitoto havieleweki. Mtoto amebadilika, hawaeleweki. Sio yeye utapiga mpaka utaua. Kwa hiyo kuna mambo mazito yanayoambatana na watu katika eneo hili. Unaposikia sauti ya mkutano, njoo sogea hapa. Sasa hivi hili eneo unalozungumza, watu walioshika maeneo haya hawapo wote. Wengi wameuza, wameondoka. Kwa nini wao upate eneo la karibu afu uze uone kupelekwa huko sio mgeni nani? Huwezi ukamiliki hapa kwa sababu kuna waliotangulia kumiliki. Walioponda mawe hapa, kuna mambo walikuwa wananena hapa, zilikuwa madhabahu za watu. Walikuwa wanaweka uchawi wao, wauze mawe yao, wauze kokoto zao. Wanapoondoka wanaacha giza. Sasa Mungu ametoa ufunuo ili kupakomboa mahali hapa pawe salama kwa ajili ya maisha yako. Nisikilize, mimi naona nazungumza hapa. Nilikuwa kijana muuni sana. Unajua watu wakituona hapa tumevaa hivi, wanafikiria ndio tulikuwa hivi hivi. Sisi wengine tulikuwa watu hatari. Huwezi kuniangalia usoni mara moja ukapita. Kichwa hiki tulikuwa nasuka nywele, masikio anavaa heleni, huku mechola tattoo. Tunalewa mpaka tunalala ndani ya chupa. Kwa hiyo mseme mkono tunakuja hapa kama tunatania hivi. Sisi tumekuwa watu hatari. Hii mambo ya wanawake wasichana siwezi hesabu. Hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo kinachotusukuma hapa ni ile neema tuliyoipata ambayo hatukuwa nayo, hatukuonekana raia wema katikati ya jamii. Lakini tumekutana na mtu mmoja, mwanamume mmoja anayeitwa Yesu. Alipoingia ndani akaondoa system mbovu, akaweka system safi. Leo tunaitwa watumishi wa Mungu. Kuna watu mtao wanamtumikia shetani, hamlali, mnakabwa. Ndoa sasa hivi hamna. Wachawi sasa hivi wanaingia kila ndoa yenye amani, wanavuruga. Na msiotaka kuokoka wacha zivurugwe. Maeksi mtakuwa wengi, mashangazi mtakuwa wengi, na watoto wa 2000 wengi. Ili msiwe vitoto vya 2000, msiwe mashangazi, msiwe masingo si nani. Hapa njoo kwa Yesu, ndiko uponyaji huko hapa. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, wewe ambaye ndoa yako iko ICU, umeachwa, umeachika, umekataliwa, huna unakoelekea, Yesu anatoa mwelekeo katika viwanja hivi. Njoo sikie maneno yenye uzima, maisha yako yatabadilishwa. Hata kama malienda kwa kahaba, atarudi ndani ya siku 3. Yesu tunayemhubiri hapa tumemhakikisha. Na mimi watu waliona, ngoja niwaambie, ninawaomba wachawi wa mtaa huu wa Mapangasha na wachawi wote wa Kunduchi na wachawi wote wa mtaa Ruona, ninawaomba kabisa, naomba mje mniroge kidogo. Ninaofa 50,000, mkinipa hata mafua tu natoa. Mtu aliyeokoka wagalogi. Na kama umerogwa, watu wamekula kuku zako nyingi, hii sio muda kuliwa kuku zako, umeliwa bure. Saa ya kupona iko hapa. Hapa hakuna haja ya kuku wala hakuna haja ya nini. Hapa unampa Yesu maisha yako, unapona. Na ole wenu nyewe wachawi, msiniroge.
Ole wenu msiniloge. Nawaambia na mnanisikia, na wengine mmetoa macho mko hapa. Ole wenu msiniloge, ndani ya siku 3 nitakuwa hapa, mtakiona cha moto. Wapigwe wasipigwe? Naona nyinyi mnapenda wachawi. Wapigwe wasipigwe? Ukiona mtu asemi wapigwe ndo huyo huyo, tutakukong'oa. Pisha mtaa watu walale. Hafu michawi vitu ya hovyo. Kila siku anavaa kidigitali. Hayataki nguo. Zambi ya kwanza sio watu wasiovaa nguo, ni ya uzinzi. Zambi ya pili ni ya uchawi. Akija kwenye biashara za watu anatembea reverse. Piu, piu, piu. Sasa tumeshang'oa setimira. Hapa tumeng'oa setimira. Hatutaangalia mtu wa namna hiyo. Iko mashine hapa imetoka kule Busia ambaye akiwasha moto wake hautazimika. Sauti yake inaunguruma mpaka kwenye chumba cha mtu. Walioweka misukule itatoka, walioficha uchawi utatoka, wataubeba kichwani, watauleta hapa. Wajisalimishe kabla. Wapigwe wasipigwe. Haleluya. Nilikuwa natoa ukaribisho na nilikuwa namtambulisha Yesu. Jamani, tukitoka hapo ukikataa kuokoka, naomba wachawi wakuongezee dozi. Haya ni maombi yangu. Lakini ukiokoka, Yesu aponye familia yako. Tumekuja kwa ajili ya amani. Bwana asifiwe. Baada ya hapo niseme tunawakaribisha kwenye semina hapa. Una shida zako, hata kama una dini yako fulani hivi, utakuja hapa kimya kimya, utaombewa bure. Hapa hatuna tumaji. Usije ukategemea kuna tumaji. Hatuna tumaji, hatuna kakatambala, hatuna kaudongo, hatuna mawe matano ya Goliath. Ila tuna jina special lisilodairutiwa. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth litatenda maajabu. Wafu watafufuka, viwete watatembea, viziwi watasikia. Hapa hapa, sio saa ingine, leo hapa. Huyu mhubiri anayekuja huyu ana makanisa si zaidi ya mangapi huko Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa uwezo wa Mungu wa kufanya kazi. Mwache mtu unaibiwa, eti unaenda kanisani unarudi na mawe matano. Mawe matano ya kokoto za Rugoba na hela umelipa. Mafuta, eti mafuta. Tangu tumekunywa mafuta ni miaka mingapi? Huo upako tunao. Kila siku tunakulaga mafuta. Hivi watu mmeibiwa. Maji mpaka tunayaoga. Huo upako wa maji uko wapi? Dawasco maana hawana upako mpaka saa ingine maji yanakatika. Eti udongo, udongo wa Israeli. Yaani udongo sisi hatuna kazi nao. Tunalia ushinda udongo. Aliingia ndani ya siku 3 akachomoka kwenye udongo akawa juu ya vyote. Hilo ndilo jina pekee tunalolitumaini, na hilo ndilo litafanya maajabu mahali hapa. Kama unataka kuhakikisha, njoo uone. Je, jambo jema laweza kutoka Nazareti? Akaambia njoo uone. Tunamaanisha hatujaribu. Na kama unataka kujaribu wewe bipu, alafu sisi tutakupigia. Ninaamini Yesu yuko hapa. Wangapi wanasema Yesu yuko hapa? Sikiliza nikwambia, amini tu anayokuambia. Hata kama utakaa chumbani kwako kule, wewe amini tu maneno haya. Kuna wengine wanasumbuliwa na matumbo, wanatokwa na damu hazikomi. Hapa hapa Mungu atafanya jambo. Kuna watu wana maisha mabovu, magumu. Kazi kuota majoka tu na kimbizwa na nyoka. Wewe hujawahi kuota hata mwanangu unapanda gari. Kila siku nyoka tu. Mwisho wako utakuwa mchawi. Kabla hajageuza kuwa mchawi, njoo hapa kwa Yesu. Naomba tusimame watu wa Mungu niweze kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye anakuja. Naomba wewe amini tu, ila niwaombe msiwe na aibu. Wamama mlioko pembeni, njoo hapa kwenye viti. Tumewaheshimu sana, tumeletea na viti. Gharama zote zilikuwa kwa ajili yenu mtaa huu. Njoo hapa kwenye kiti. Oh, dini yangu, sikiliza, dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Kwa njoo hapa, tusifiche aibu yako. Njoo hapa na Yesu atakutendea. Naomba tuombe na tumlete mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtoa mbali Kenya. Amejaa neema ya Mungu isiyo kwa kawaida. Akisema ubarikiwe na barikiwa. Ukimwi utaondoka hapa, kansa itaondoka hapa, vidonda vya tumbo vitatoweka hapa.
Mungu amemtia mafuta na kumtoa mbali kwa ajili ya tatizo lako wewe mwanamke unayeteseka na wewe mwanaume ambaye hauna kazi, una vyeti vimekaa ndani. Mungu ana kusudi na wewe hapa. Sogea kwenye mkutano, unasikia sauti hii. Baba, katika jina la Yesu. Hiki ni kipindi cha Pentekoste, wakati nguvu ilishuka. Ile nguvu iliposhuka ikabadilisha maisha ya wanafunzi, lakini ikawapa nguvu watumishi wako kwenda kila mahali ulipotaka. Nasi pamoja na Askofu Shirima na mke wake na watu wote tumekuja hapa kwa sababu umetusukuma tuje. Hatujaja kuigiza, lakini tunaiamini nguvu yako ipo na uwezo wako upo. Thibitisha mwenyewe kwamba hakika umetuagiza. Namwachilia mkononi mwako mtumishi wako uliyempaka mafuta. Atakaposema neno liwe roho tena liwe uzima. Lipenye likafufue nafsi zilizokufa. Lipenye likaondoe kansa. Lipenye likaondoe ukimwi. Lipenye likainue walioinama. Lipenye liondoke waliokata tamaa wanataka kujinyonga. Livute nafsi za watu zilizoinama. Baba, namuweka mikononi mwako, mtumie kama chombo chako jioni ya leo katika jina la Yesu. Aliyeamini aseme amen. Chapa makofi mazuri kabisa.